Kaunti ya Nakuru pale ambapo kuna ile taarifa ya tanzia ambayo iliweza kutufikia kwamba yule dada alikuwa amechomwa na mumewe kwa kisa cha kuweza kufika nyumbani akiwa amechelewa, ameweza kuwa ni mwenye kuaga dunia.
Kuchelewa. Manake ilikuwa taarifa ambayo jana tulipata nafasi tukiwa na Marian kwamba tukaongea na mama ya marehemu kwa sasa hivi, na akatueleza kwamba wakati wa nyuma palikuwa kidogo na sitofahamu.
Yule marehemu kwa sasa. Mtafaruku,
Kijana alikuwa mzuri kwa mujibu wa mama wa marehemu. Kijana alikuwa mzuri kidogo, mienendo yake ikawa endi vizuri, akataka kuweza kujua nini kinachoendelea, akafahamishwa kwamba kuna rafiki ambaye anatembea naye, ambaye rafiki kwa mujibu wa taarifa jana, madai ni kwamba yule rafiki alikuwa anakunywa pombe na ni mvutaji bangi, kwamba ikawa labda ile tabia imeweza kumwambukiza ama imeweza kumfanya yule kijana aanze kuiga ile tabia. Na pakatokea kidogo na sintofahamu, akakosana wakati fulani, mama akamchukua mwanawe akakaa, baadaye wakaelewana, akarudi kuishi na mumewe. Hasa kisanga hiki cha pili sasa ndio kile anapata simu kwamba
mtoto wako tayari amechomwa,
amechomwa. Na kwa sababu anasema sababu ni kwamba mume alitaka kumuona mkewe kutoka Nairobi mpaka Nakuru, kwa hesabu ya haraka haraka sio chini ya masaa mawili.
sio chini,
Lakini yule mume akamwambia nataka ufikie hapa kwa saa moja.
saa moja, jambo ambalo haliwezekani kimantiki.
Haliwezekani. Lakini binti akafika, alifika kwa amechelewa, akakuta mlango umefungwa, akaenda kwa jirani kwamba acha nikae nimsubiri mume wangu akifika atafungua, lakini akamfahamisha kwa jirani. Alipokuja usiku jamaa kidogo kawa kama ashakunywa pombe kwa madai ya taarifa jana, akaenda akamchukua mkewe kutoka kwa jirani, akaja akamuingiza ndani ya nyumba. Kilichofuatia ni kwamba alitumia petroli akamchoma na pia akaweza kumfungia kwamba asiweze kupata usaidizi. Nafikiri ni kisa cha kusikitisha, lakini hatukuweza kupata upande ule wa anayedaiwa kuweza kuchoma, ila maafisa wa polisi walisema wamemkamata, lakini uchunguzi bado unafanya nini, unaweza kuendelea.
Unaendelea. Kwa hiyo tuungane na sasa na Asiba Evans moja kwa moja katika kutoka kaunti ya Nakuru. Hebu tueleze tu taarifa zimepokelewa vipi za kufariki kwa mwanamke huyo?
Hassan Mugambi, uliosema ni kweli kwamba taarifa hizi ziliweza kutamausha. Hii ni baada tu ya mwenda zake Lucy Nyira akiweza kupoteza maisha yake hii leo asubuhi, mwendo asubuhi, baada tu ya kulazwa katika hospitali hii kwa siku tano hivi niseme, kwa maana aliweza kuchomwa na bwanake siku ya kuamkia Jumamosi, ambapo tu inasemekana kwamba mwenda zake aliweza kusafiri kwenda Nairobi, na aliporejea bwanake alimwekea madai ya kusema kwamba amerudi masaa ambayo si mazuri, ambayo kwake aliona kwamba amechelewa kurudi, akaweza kumwadhibu kwa nyumba, akawa na vita vya nyumba, mfurugano wa nyumbani, na kisha baadaye akaweza kumwagia mafuta aina petroli na pia kumwakishia moto. Na inasemekana kwa muda ulipokuwa katika nyumba hiyo, kulingana na taarifa za polisi, ni kwamba bwanake aliweza kujaribu kuweza kuzima moto ule, lakini hakuweza kufanikiwa kwa sababu pia mkono wake pia alipata majeraha madogo. Na tumeweza kuzungumza tu na OCPD wa eneo hili Elena Kamburuku akisema kwamba mshukiwa aliweza kukamatwa siku ya Jumapili na kuafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu ili tu kuweza ili aweze kula kiapo cha kuweza kujaribu mauaji. Lakini kufikia sasa hivi taarifa tulizo nazo ni kwamba daktari mkuu wa kituo hiki cha Nakuru, niseme kwamba hospitali ya rufaa Nakuru, Daktari Mburu ameweza tu kudhibitisha kwamba huyo aliyekuwa amejeruhiwa kwa jina Lucy Nyere ameweza kuaga hii leo, na hivi sasa mwili bado umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali hii kuu ya Nakuru, wakisubiri tu kufanya lile leo niseme kwamba upasuaji wa mwili kuweza kuona pengine majeraha alikuwa kiasi gani. Na kufikia sasa ni kwamba yule mwenda zake alikuwa amechomeka kiwango cha asilimia 25 iliyosababishwa na ule moto ulioakishiwa kwake na bwanake. Tutazalia tu hapa kuweza kuzungumza na familia aweze kutuambia pengine ni yepi, mpangilio ni upi, na pengine tuseme tu kupata hisia zao. Mwenda zake ameweza kuacha watoto wanne kwa majina, watoto watatu, samahani, kwa watoto watatu wote wakiwa wasichana, mkubwa akiwa kwa jina Tamia Wangare wa miaka 8, wa pili akiwa Vivian Waithera wa miaka 5, na pia ule wa miaka Mwaka mmoja akiwa kwa jina Karen Wanjiku, wote wakiwa tu tuseme kwamba wataweza kupoteza upendo wa mamao baada kwa njia isiyoeleweka. Visa kama hivi vimekuwa vikiongezeka mara kwa mara nchini licha ya serikali kuweza tu kuweka mikakati na kuseme kwamba mashirika sio kwa serikali pia wakiweza tu kuhakikisha kwamba visa hivi wameweza kuvipunguza, lakini tuseme kwamba bado vinaongezeka. Tutasalia tu hapa kuweza kutengeneza taarifa hii niseme tu kwamba kiundani na kuweza kumjuza mtazamaji wetu, kisha tu niseme tu punde tu baada ya kuzungumza na familia ya mwenda zake Lucy Nyiera kutoka jimbo la Nakuru. Langu jina ni Eva Zasiba.